Luka 13 mstari wa 11. Luka 13 mstari wa 11 anasema, na tazama, alikuwepo mwanamke aliyekuwa na upepo wa udhaifu wa miaka 18. Alikuwa amepinda wala hakuweza kujinyoosha kabisa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, ukisoma huu mstari na ukitafakari kwa jicho la rohoni unaweza ukashangaa. Unaweza ukakaa chini ukajiuliza sana, inakuwaje mtu yupo kanisani miaka 18, yupo hekaluni miaka 18, kuna makuhani hapo, kuna watumishi wa Mungu hapo, lakini mtu anatembea na udhaifu. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Ni kwamba huyu mtu alikuwa na dhambi? Huyu mtu alikuwa na shida gani? Yaani kulikuwa kuna tatizo gani ambalo lilikuwa linasababisha huyu miaka 18 yuko ndani ya kanisa apati msaada wowote wala aoni kufunguliwa kwa namna yoyote? Inakuwaje kuwaje mtu mzuri kama huyu anayedumu kwenye kanisa na anapata shida na anaendelea kuwa na pepo la udhaifu? Yaani tunajiuliza, je, kanisa hili lilikuwa halina maombi? Kanisa hili lilikuwa linachukuliaje swala la huyu mtu? Kanisa hili lilikuwa linashindwa kweli kumtoa huyu mtu ili pepo la udhaifu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana na ukayakosa majibu. Lakini katika maisha tunayoyaishi, rafiki mzuri wa maombi, wengi labda yamkini ni mitume, manabii, wana maombi, watu wa rohoni, watakatifu wa Bwana. Kuna namna, kuna kila mtu kuna kaudhaifu anatembea nako. Rafiki mzuri wa maombi, kuna kaudhaifu ambako watu wengi sana wanatembea nako. Kuna kaudhaifu kanajificha, au saa nyingine kanaweza kakawa kawazi wazi, unahangaika nako usiku na mchana, unapambana nako usiku na mchana. Yaani ni kidonda chako, ni msiba wako, ni machozi yako. Wewe ndiye unayejua maumivu hayo. Ukitoka kwa nje, watu wanaweza kuwa wanakuona unacheka sana. Watu wanaweza kuwa wanakuona mbona kama huyu ana amani sana, mbona kama huyu ana, yani ni kama mtu ambaye hana linalomtatiza, lakini ndani yako unajua ni namna gani ambavyo unateseka, ni namna gani ambavyo unateswa na hiyo hali, ni namna gani ambavyo, rafiki mzuri wa maombi, unashindwa. Saa nyingine ukiingia kwenye maombi unashindwa kuendelea kuomba, unaishia kulia. Huyu binti miaka 18 alikuwa anaendelea tu kwenda kanisani. Kilichonifurahisha kwamba huyu msichana hakujikatia tamaa. Huyu msichana hakuanza kukagua, mbona makuhani hawaniombei, mbona watu wa kanisani hawaniombei, mbona watu wa kanisani hawashughuliki na tatizo langu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunachomuona huyu dada aling'ang'ana, aliendelea kwenda, aliendelea kwenda. Ni kweli alikuwa haoni uponyaji, ni kweli alikuwa haoni kuvuka, ni kweli alikuwa haoni kutatuliwa tatizo lake, lakini aliendelea kwenda kanisani. Hakuacha kwenda kanisani, hakukatia tamaa kanisa, hakukatia tamaa imani yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. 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 Rafiki mzuri wa maombi, rafiki mzuri wa maombi, kuna nyakati unaweza ukawa unapita kwenye maisha yako na ukaacha kwenda kanisani. Kwa sababu gani? Tu Mungu hajajibu. Mungu tu hajakujibu, unaacha kwenda kanisani. Kuna nyakati unaweza ukawa unaonekana, yani rafiki, unaweza ukawa unajiona kabisa, nimekazana kwenda kanisani, jambo langu lijibiwe, nimekazana kuomba, jambo langu lijibiwe, na kuko kimya. Huoni ishara yoyote, huoni namna yoyote ya wewe kufunguliwa, unaacha. Watu wengi sana pale tunapomwendea Mungu mara kwa mara, tunapopeleka hoja zetu, tunapopeleka matatizo yetu, tusipojibiwa sawasawa na yale tunayoyaomba au tukachelewa kujibiwa, huwa tunaacha kwenda kanisani, au tunaacha mahusiano kabisa na Mungu, au tunaacha kabisa kuutafuta uso wa Mungu. Wengine tunazila mpaka maombi, wengine huwa tunakwenda kumkumbusha Mungu hadi zile sadaka. Unaanza kumkumbusha Mungu, unakumbuka Mungu, nilitoa jana, nilitoa Sijui lini tena nilitoa, na ile siku nilitoa, alafu wewe hujanijibu. Mungu, kwa nini hujanijibu? Mungu, kwa nini hujanijibu? Mimi mbona nimefanya hiki? Ulisema nifanye, nimefanya. Ulisema nifanye hivi, nikafanya. Kwa nini mimi Mungu hujanijibu kwa wakati? Kwa nini Mungu hujajitokeza kwangu kwa wakati? Bwana Yesu apewe sifa sana, rafiki mzuri wa maombi. Lakini niko hapa kukukumbusha jambo moja tu. Jambo moja tu, rafiki mzuri wa maombi. Nyakati za Mungu kukusaidia, nyakati za Mungu kukufungua hazipangwi na wewe. Rafiki mzuri wa maombi, nyakati za Mungu kukusaidia, nyakati za Mungu kukufungua hazipangwi na yeye. Mungu anajua saa ngapi akikujibu ndo vitanoga. Mungu anajua saa ngapi akijitokezesha kwako ndo vitaonekanika. Unajua kuna time kwenye maisha yetu tunatamani kumuona Mungu atokee asubuhi, lakini Mungu akiangalia asubuhi haoni kama ni njema. Anaona kweli nitakujibu asubuhi, lakini haitapendeza. Nitakutokea asubuhi, lakini mwanangu, hii hapa haitakuwa njema. Mimi natamani nikujibu na dunia ione nimekujibu. Mimi natamani nikuvushe na dunia ione nimekuvusha. Mimi natamani nifanye jambo ambalo masikio yao kila atayesikia sikio litamwasha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Lakini sisi tumekuwa watu wa kujikatia tamaa. Tumekuwa watu wa kuhesabu nguvu ya udhaifu tulioubeba kuliko nguvu ya Mungu. Tukimwangalia huyu binti miaka 18 alikuwa akienda pale, lakini hakujikatia tamaa. Akasema labda kesho siendi kwa sababu Mungu hajaniponya, kesho siendi kwa sababu Mungu hajanitokezea, kesho siendi kwa sababu Mungu hajanipa hiki na hiki, kesho sitokei. Lakini tunamuona mtu huyu aliweka tumaini, alikuwa na picha ya uponyaji ndani yake. Rafiki mzuri wa maombi, kwa nini mara nyingi tunakata tamaa? Ni kwa sababu hatuna picha ya majibu ambayo tunayaona. Ukiwa na jibu ya kujua ya kwamba picha yangu ni hii, Mungu si dhalimu, Mungu sio muongo, atanijibu kwa namna hii. Rafiki, huwezi kukata tamaa. Utakaa kwa kusubiri. Utakaa kwa kusubiri. Yaani moyoni mwako utakuwa tu unajiambia hajatokea leo, lakini kesho atatokea. Hajatokea asubuhi, lakini mchana atatokea. Hajatokea mchana, lakini jioni atatokea. Mungu sio muongo, ahadi zake ni kweli na hakika. Mungu hasemi uongo, ni lazima atanisaidia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Kama Mungu hajawahi kukukatia tamaa, usiwe mtu wa kujikatia tamaa. Watu wengi sana, kwa sababu ya maisha tunayoyaendea, kwa sababu ya tabu tunazozipitia, tumekuwa watu wa kumkatia Mungu tamaa. Yaani kitu kidogo tayari kimekuondosha kwenye maombi, kitu kidogo tayari kimekutoa kwa Mungu, kitu kidogo tayari umefunga mafaili kabisa, hutaki kusikia kuhusu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki, usimkatie Mungu tamaa. Ayubu anasema katika ile Ayubu 14:9, kuna harufu ya maji ambayo utachipusha mti tena. Rafiki, kuna tumaini jingine tena, kuna tumaini katika yeye, kuna tumaini, kuna uweza katika yeye, kuna kufanikiwa katika yeye. Yaani kuna muda Mungu anakuhitaji wewe, imani yako tu ndio itakuponya. Kumbuka Yesu alipokuwa akikutana na wale wagonjwa, alikuwa anawaambia nini? Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Maana yake ni nini? Kumbe kwenye majibu unayoyatarajia, kumbe kwenye yale maswali unayojiuliza, imani ni kitu muhimu. Kuwa na imani kwenye kile unachokiombea. Kuwa na imani kwenye yale maombi unayoyaombea. Jibebe katika imani, chora michoro yako katika imani. Amini tu, kama hajatokea asubuhi, huyu mtu anatokea mchana. Kama mchana hajatokea, huyu mtu atatokea usiku na atanijibu, kwa sababu amesemaje kwenye neno lake? Ombeni lolote kwa jina langu. Angekuwa hana majibu, angekuwa hana uhakika, asingesema tuombe. Ametuambia tuombe kwa sababu ana uhakika. Ametuambia tuombe kwa sababu yeye anatoa. Ametuambia hata kabla hatujaanza kuongea, hatujaanza kuomba, tayari yeye atakuwa ameshatujibu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki mzuri wa maombi, wewe sijui unatembea kwenye udhaifu gani, sijui umekaa kwenye udhaifu gani, Kwa sababu udhaifu ni kitu ambacho pia kinajificha. Kuna mtu unaumwa miaka na miaka, umechoka kunywa dawa, huo ni udhaifu. Kuna mtu uchumi wako haujawahi kukaa stable kabisa, yaani wewe kila siku ni afadhali ya jana, kila siku ni afadhali ya jana, lakini watu wakikuona nje wanakuona umependeza, wanakuona unacheka, wanakuona una furaha, lakini ndani ya hiyo furaha kuna udhaifu umeubeba. Kuna mtu akikuangalia jinsi ulivyochana wigi lako vizuri, anaweza akasema huyu ana vyote, mbona huyu amebeba kila kitu? Lakini sivyo, ndani yako umebeba udhaifu. Hata huyu binti yamkini, hata huko kanisani kuna watu walikuwa wanamchukulia kawaida, kuna watu walikuwa wanaona huyu wa kawaida bwana, huyu kilema tu, walikuwa wanamchukulia kwa namna hivyo. Yaani kuna udhaifu unaweza ukatembea nao kwenye maisha mpaka watu wakakuzoea. Yaani huyu ana kifafa bwana, huwaga anadondoka dondoka tu, huyu ni mgonjwa bwana, anaishiwaga damu. Yaani watu wameshakuzoea katika picha hiyo, wameshakubeba katika picha hiyo. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye anageuza mchezo. Ni kweli mmenizoea kama mgonjwa, ni kweli mnanitambua kama kilema, ni kweli mnanitambua kama ombaomba, ni kweli mnanitambua kama mtu nisiye na direction, lakini yupo Yesu ambaye anageuza mchezo. Makuhani, watu waliozoea kuingia kanisani hawakuelewa. Huyu binti alipokutana na Yesu, Yesu alimponya, alimwonea huruma akamponya. Hata makuhani wenyewe walishangaa, huyu tuliyemzoea. Na ndivyo inavyoenda kutokea kwako rafiki. Wamekuzoea wewe ni mtu wa kukopa, wamekuzoea wewe unanuka madeni, wamekuzoea wewe ni mtu wa kuachwa. Hawataamini mwaka huu unavalishwa pete. Hawataamini dada, tutakuimbia anameremeta. Hawataamini na wewe utafungua duka lako. Hawataamini ya kwamba watakuona unakatisha unaenda kazini. Wameshazoea ya kwamba wewe kila siku ni kulala ndani, wewe kila siku ni mgonjwa, wewe kila siku unaga kazi, wewe kila siku unaga hela. Hawataamini rafiki mzuri wa maombi, hawataamini kulitokeaje, nini kilitokea. Hata makuhani hawakuamini. Ndivyo itavyokuwa kwako na ndivyo itavyoishi kwako. Hawataamini rafiki, hawataamini. Watakuwa wanajiuliza, saa ngapi mambo haya, saa ngapi mambo haya, ni saa ngapi mambo haya yametukia, ni saa ngapi mtu huyu kasaidiwa, ni nani amemsaidia mtu huyu? Ukisoma hii story rafiki mzuri wa maombi wa huyu dada mwenye udhaifu, ukiendelea mbele mpaka kule Luka 16, unaona kabisa hii Luka 13 mstari wa 16 kwenda kule, unaona hadi hawa makuhani walikuwa wanashangaa. Na kwa nini walikuwa wanashangaa? Hawakuaminiki katika maisha yao kwamba mtu huyu hatasaidiwa. Yaani wenyewe walisevu kwenye akili zao, huyu dada ni ana kibiongo, hawezi kunyooka, ni kilema wa kufa. Na ndivyo watu wengi kwenye maisha yetu wametuandika hivyo katika akili zao, wametuandikaga kwamba sisi hatuwezi chochote, sisi hatuwezi kuvuka popote. Yaani kuna mtu katika akili yake amekuandika ya kwamba wewe huwezi kujenga, huwezi kujenga wewe, huwezi kuwa na chombo cha usafiri kinachoeleweka, huwezi wewe kuwa na maisha yanayoeleweka, hauwezi wewe kwenda kusoma PhD, huwezi, watoto wako hawawezi kupanda school basi za njano, hawawezi. Kuna namna amekuweka kwenye viwango vyake, lakini mwambie, mshuhudie mtu huyu ya kwamba kuna mtu anaitwa Yesu. Yeye anabadilisha, yeye ni mtu wa kubadilisha majira muda wowote. Yaani saa ngapi hatuelewi, dakika gani ilitokea hatuelewi, Yesu alitokea hekaluni saa ngapi hatuelewi. Tunachojua ya kwamba huyu binti aliitwa na huu udhaifu wake ukatolewa. Huyu binti aliitwa, Yesu akaondosha udhaifu wake. Tazama binadamu walivyokuwa wabaya. Makuhani wakaanza kumchallenge Yesu, kwa nini umemponya siku ya Sabato? Kuna watu wanapenda kukuona jinsi ulivyo, kuna watu wanapenda kukuona na udhaifu wako. Fikiria, hawa ni watu wa Mungu wako kwenye nyumba ya ibada, lakini bado badala wamshangilie Mungu, badala waseme hey, binti miaka 18 amepinda, sasa hivi amenyanyuka, jamani Mungu ni mwema, jamani Mungu ni muweza, jamani Mungu amefanya. Wakaanza sasa kumsema Yesu, kwa nini umemponya siku ya Sabato? Na ndivyo kuna watu wako hivyo hivyo. Kuna watu wametuzunguka. Rafiki mzuri wa maombi anaweza kwenda kumuuliza mtu, kwa nini umempa kazi?
Kwa nini umemsaidia kulipa kodi? Kwa nini yule umemsaidia kwenda shule? Kwa nini? Yaani kwa nini umemsaidia? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kumbuka hawa ni watu wa Mungu wanaoshinda hekaluni huko, ni watu wako sinagogi, lakini bado iliwauma wao huyu binti kupona, iliwauma. Jiulize, nani unayeambatana naye anayekuona kila siku? Je, mtu huyo anapenda kukuona rafiki umestawi? Anapenda kukuona umeondoka kwenye udhaifu wako? Anapenda kukuona umechomoka kwenye huo udhaifu? Saa nyingine rafiki mzuri wa maombi, maudhaifu hayatuachii kwa sababu ya watu wanaotuzunguka. Hawa makuhani walimzunguka huyu binti kwa sababu tu walimkatia tamaa, hata muujiza wake ulikuwa unachelewa. Angalia watu unaoambatana nao. Kuna watu, rafiki mzuri wa maombi, ukishaona huyu kanikatia tamaa, msogeze pembeni, msogeze pembeni, kwa sababu wewe ni binadamu tu. Kuna muda kuna kuzidiwa, umekichwa kimevurugika, unamsikia na huyu naye anaongeza neno, unaweza ukamkatia Mungu wako tamaa bure, ukachelewa kwenye muujiza wako. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, ukimwona kuna mtu unaambatana naye, yeye kila siku ni kukuonyesha wewe uwezi, uonekane wewe ufai, unaonekana wewe mwambie rafiki, sawa, asante kwa urafiki wetu, lakini kwa sasa itabidi nikucholee mstari. Kwa sababu mtu yoyote anayekupenda, rafiki mzuri wa maombi, anatakiwa ashangilie. Wewe unapotoka kwenye udhaifu, anatakiwa amtukuze Bwana. Wewe unapotoka kwenye changamoto, anatakiwa aseme Mungu asante kwa ajili ya ndugu yangu, asante kwa ajili ya rafiki yangu, asante kwa ajili ya mume wangu, asante kwa ajili ya mke wangu, asante kwa kumtoa kwenye udhaifu. Mungu nakushukuru. Lakini kwa nini anachukia? Haleluya. Naomba nikusomee. Ukisoma kwenye hii Luka 13 mstari wa 16 anasema, mwanamke huyu aliye mwana wa Ibrahim ambaye shetani amemfunga, tazama miaka 18, je, haikumpasa kufunguliwa siku ya Sabato? Yesu mwenyewe ilibidi awaulize hili swali, haikumpasa kufunguliwa siku ya Sabato? Kwa sababu anashangaa huyu amefungwa, anateswa na mapepo, Mungu katokea kumsaidia. Tena nyinyi mnaanza kusema leo ni Sabato, kwa nini umemfungua? Yesu alikuwa anashangaa. Alikuwa anashangaa tunaishi na watu wa namna gani? Alikuwa anashangaa tunaishi na viongozi wa namna gani? Alikuwa anashangaa tunaongozwa na watumishi wa namna gani? Alikuwa anashangaa hawa ndio wapendwa wa rohoni, hawa ndio ambao wanasema nakuombea. Ndio maana mara nyingi sana anakuambiaga rafiki, ogopa sana kusema mtu anayekwambia nakuombea, nakuombea. Hiyo nakuombea tunaomba tuiangalie vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki, mimi sijui wewe uko umekwama kwenye udhaifu gani. Sijui rafiki mzuri wa maombi, kuna kaudhaifu gani kana kusababisha usistawi. Kumbuka huyu msichana kwa sababu ya udhaifu aliokuwa ameubeba, kumbuka kuna maisha yalikuwa ya kwake yatakuwa yalikuwa ni ya shida sana. Kuna vitu kwake vilikuwa ni mtihani. Kuna watu lazima walimtenga. Si unajua mambo ya makanisa yalivyo, unajua kabisa mambo ya wapendwa yalivyo. Kwa sababu wanaona ameinama, kuna watu wanasema, huyu hawezi kuwa rafiki yetu. Kwa sababu huyu ametenda dhambi. Kwa sababu ameinama, huyu sio mtakatifu wa Bwana. Kwa sababu ameinama, tuambia huyu tunaona ana shida. Najua kabisa kwenye kanisa hata kitengo huyu dada alikuwa hawezi kupewa. Hata kuimbisha yamkini alikuwa anaambiwa usiimbe. Hata kuanzisha maombi yamkini alikuwa anaambiwa usianzishe maombi. Ndivyo ilivyo kwenye maisha tunayoishi usiku na mchana katika hii dunia ya Mungu. Ndivyo ilivyo. Kwa sababu ya udhaifu fulani kuna watu tumepoteza nafasi. Kwa sababu ya udhaifu fulani kuna watu tumewapoteza. Kwa sababu ya udhaifu fulani kuna vitu hatuvipati, kwa sababu mtu mwingine hawezi kuchangamana na wewe kwa sababu amesikia udhaifu wako. Kuna mtu mwingine hawezi kuambatana na wewe kwa sababu ameonyeshwa udhaifu wako. Kuna mtu ni kweli unajua mambo mengi, lakini unako kaudhaifu ka mdomo. Kwa hiyo mtu mwingine akitaka kuambatana na wewe, chapu kwa haraka. Kuna mtu kashamuwai, usiende. Wewe, yule asiwe rafiki yako yule. We, dakika mbili na wewe ndio umekazana uko kwenye risala saa 4, baba baba, fungua malango yangu, jina langu lionekane. Kuna mtu pembeni anatoa, usimsogelee, usimsogelee, usimsogelee. Ukimsogelea umeisha, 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 umeisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, wewe sijui uko kwenye udhaifu gani, narudia tena, sijui umekwama wapi, Lakini mwambie Mungu, hata kama unajua kuna ule udhaifu mwingine hatuujuagi, ila watu tu wanaishiaga kukwambia shughulika nao. Wewe mwambie Mungu, ni kweli nina duka lakini sijawahi kulifurahia hili duka Bwana. Yaani kuna udhaifu huku dukani kwangu, siuzi mimi. Watu ni kweli wananiona naenda Kariakoo usiku na mchana, lakini duka langu halistawi. Kuna udhaifu huku, Mungu nisaidie. Kuna watu mpo Kariakoo miaka 18 kama huyu msichana, lakini huna chochote, mtaji haukui, vitu haviendi, lakini upo tu umeng'ang'ana. Mwambie Bwana, kuna udhaifu hapa, shughulikia huu udhaifu Yesu, kama ulivyomsaidia huyu binti wa Ibrahimu, na mimi nakusihi na kuomba nisaidie. Kuna mtu wewe ni kweli unaenda kazini asubuhi, tunakuona umependeza kweli kweli, unaenda kazini, lakini huko kazini kuna udhaifu, hamna hatua, hakuna unakoendelea, hakuna unapostawi, lakini tunakuona unaenda kazini. Ondoa udhaifu kwenye kazi yako. Mwambie Mungu, hapana, umesema utanistawisha, umesema utanibariki. Baba, kapu langu la kukandia ni hili, udhaifu huko huku, nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie kunitoa kwenye kila udhaifu. Nataka kustawi, nataka kuongezeka, Baba nisaidie. Kuna mtu anakuangalia huko kwenye ndoa, anasema jamani, natamani niwe na ndoa kama yule mtu, lakini na wewe unatamani hata umwadisie, umwambie kama unamwomba Mungu, usimwombe Mungu ndoa yangu, ndoa yangu mbaya. Yani unashindwa. Kuna muda tu rafiki, unashindwa kumwambia mtu usitamani ndoa yangu, ndoa yangu ni mbaya kweli. Huku ndani ni vita, huku ndani hatupumui, huku ndani ni shida. Unatamani umwadisie mtu akitu amina, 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 amina. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ondosha udhaifu, toesha udhaifu kwenye ndoa yako. Mwambie Bwana, hapana, ukunileta huku ndani ili niwe na msiba wa machozi, kwa sababu kuna mtu toka uolewe wewe ni vilio, kilio, kilio, kilio. Yaani wewe na kilio, hauombi. Yaani sio kama unaenda mbele za Mungu unalia, unaenda kueleza jinsi ambavyo moyo unalipuka, moyo unauma, maumivu ambayo yamekukamata kwenye moyo wako. Kwa hiyo nenda kamwambie Mungu, niondolee udhaifu kwenye ndoa yangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu akiangalia mahusiano yako anasema, Mungu, mimi kuna sehemu nimekukosea. Mbona yule mwanamke mwenzangu anapendwa sana? Lakini na wewe unatamani ukae chini umwambie kuna kaudhaifu huku. Usione tu tumeposti picha huko, usione ka video huko, kuna changamoto huku, lakini unashindwa. Yamkini hata huyu dada alikuwa anatamani awahadisie watu wengine, msinione tu nipo kanisani, lakini bado ninateswa na pepo la udhaifu. Msinione tu naabudu, lakini bado nateswa na pepo la udhaifu. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, kila mmoja kwa namna yake, kuna kaudhaifu unakaona. Ni kweli Mungu amekupa watoto, lakini ni watoto wasiosikia, hawafanyi vizuri shuleni, hawasogei kama unavyotamani wasogee. Mwambie Mungu, waondolee watoto wangu udhaifu, kila udhaifu uliowabeba watoto wangu, ikiwa ni mimi nimesababisha au familia ninayotokea, ninaomba toba kwayo. Baba, warehemu watoto wangu, waondolee udhaifu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mtu kila akikuangalia wanaona una hela. Yaani kila mtu akikuona anasema huyu tajiri, lakini wewe mwenyewe unajua 2,000 tu ndio unayo kwenye wallet. Yaani saizi ukiangalia wallet yako kuna 2,000 tu. Lakini huko watu wanasema muone yule dada jamani, muone yule baba, muone yule kaka. Lakini ukweli wa moyo wako unajua nini kilichopo ndani yako. Mwambie Mungu, niondolee udhaifu kwenye ulimwengu wa roho. Kweli mimi naonekana tajiri. Kwa sababu gani? Wasingekuwa wananiona tajiri kama sina huo muonekano. Muonekano ninao, lakini wallet yangu ina udhaifu. Baba, ondosha udhaifu kwenye hii wallet, ondosha, ondosha, yani ondosha Baba, ondosha huu udhaifu kwenye hii wallet, toesha kwa jina lako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, mwana wa Mungu. Kila mmoja anza kuangalia, anza kuangalia udhaifu wako uko wapi, ule ulioambiwa, ule unaoujua, Wapi unakwama? Kama ni maneno, kama ni tabia, kama ni magonjwa, uchumi mbaya, kila aina ya udhaifu, mwambie Baba hapana. Kuna wale watumishi wa Mungu unakaa unajiuliza unakosea wapi? Kuna watu wamekukuta kwenye huduma, wewe una miaka 18 kwenye huduma, lakini kila ukijikagua hauoni matunda, hauoni kuongezeka, hauoni kusaidika. Rafiki mzuri wa maombi, nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu, niondolee udhaifu kwenye huduma yangu, chochote kama udhaifu kwenye huduma yangu, niondolee hilo pepo la udhaifu, ondosha Bwana, na mimi nipe hatua, kwa sababu huyu binti alivyoondolewa pepo la udhaifu, maisha yake yalibadilika. Kuna wale wenzangu na mimi ambao ni mtu kitu, lazima walianza tena kumchekea. Walikuwa wanamkimbia wakati ameinama, lakini aliponyanyuka ni lazima alipata marafiki wengine wapya, alipata watu wengine wapya, aliongezeka kwenye maisha yake. Kuna vitu vyake lazima vilifunguka, kwa sababu kipindi kile alikuwa ameinama. Kwa hiyo sasa hivi amenyooka, hata uchumi wake utanyooka, kwa sababu atafanya kazi sawasawa na binadamu wengine waliokuwa wazima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo rafiki mzuri wa maombi, twende mbele za Mungu, mwambie Mungu, niondolee udhaifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mtakatifu, asante Mfalme wa amani.
Asante mfalme wa amani.
Asante Mungu mwenye nguvu na uweza. Asante uliye maficho yetu, asante uliye kinga yetu, na asante uliye msaada wetu, wewe ambaye unatusaidia nyakati zote.
Asante macho yetu, asante kinga yetu, asante uliye msaada wetu, wewe unatusaidia nyakati zote, nyakati zote tunasaidiwa na wewe, hata zile nyakati ambazo wengine wamesogea pembeni, hata zile dunia imenyamaza, hata zile nyakati ambazo watu hawatuelewi, hata zile nyakati ambazo dunia imekaa kimya, bado umekuwa upande wetu, bado umetutetea, bado umetushika, bado umetuongoza, na umelituma neno lako na limetimiza mapenzi yako, halijakurudia bure.
Nyakati zote tunasaidiwa na wewe, hata zile nyakati ambazo wengine wamesogea pembeni, hata zile nyakati ambazo dunia imenyamaza, hata zile nyakati ambazo watu hawatuelewi, hata zile nyakati ambazo dunia na imekaa kimya, bado umekuwa upande wetu, bado umetutetea, bado umetushika, bado umetuongoza, na umelituma neno lako na limetimiza mapenzi yako, halijakurudia bure. Baba, ni asante kwa ajili ya neno hili.
Baba, ni asante kwa ajili ya neno hili.
Baba, ni asante kwa ukumbusho huu ya kwamba tuombee majina yetu, ya kwamba tuyatakase majina yetu, ya kwamba tuyape nafasi majina yetu, ya kwamba tuyape umiliki na utawala majina yetu.
Baba, ni asante kwa ajili ya ukumbusho huu ya kwamba tuombee majina yetu, ya kwamba tuyatakase majina yetu, ya kwamba tuyape nafasi majina yetu, ya kwamba tuyape umiliki na utawala majina yetu.
Baba, ni asante, asante kwa ajili ya jina hili, asante kwa ajili ya jina lile, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya baba huyu, asante kwa ajili ya kaka huyu, asante kwa ajili ya mtoto huyu.
Asante kwa ajili ya jina asante kwa ajili ya jina, asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya asante kwa ajili ya mtoto, asante kwa ajili ya mtoto, asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, asante Jehova.
Asante Jehova, asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu mwenye uweza, asante Mungu mwenye mamlaka, asante Bwana yetu, asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu, asante Jehova. Baba, tunasogea kwa moyo wa toba, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukatusamehe.
Baba, tunasogea kwa moyo wa toba, tunaomba ukaturehemu, tunaomba ukatusamehe.
Baba, majina yetu yameshindwa kutawala, yameshindwa kumiliki kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya miunganiko, kwa sababu ya mikwamo, kwa sababu ya shida kadha wa kadha, kwa sababu ya uovu, ule uovu wa kifamilia, ule uovu wa kwetu binafsi, yale mambo e Bwana tuliyochangamana nayo, tuliyokubaliana nayo, tuliyoyaamini, yakatuzuilia Bwana, yametuzuilia Jehova, yametuzuilia Bwana majina yetu kutawala, majina yetu kumiliki, majina yetu kuonekana, majina yetu kutambaa, majina yetu kukua sana, majina yetu kumiliki mambo, majina yetu kumiliki watu, majina yetu kumiliki vitu.
Majina yetu kutawala, majina yetu kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya miunganiko, kwa sababu ya mikwamo, kwa sababu ya shida kadha wa kadha, kwa sababu ya uovu, ule uovu wa kifamilia, huo uovu wa kwetu binafsi, yale mambo Bwana tuliyochangamana nayo, tuliyokubaliana nayo, tuliyoyaamini yakatuzuilia Bwana, yametuzuilia Jehova, yametuzuilia Bwana, majina yetu kutawala, majina yetu majina yetu kuonekana, majina yetu kutambaa, majina yetu kukua sana, majina yetu kumiliki mambo, majina yetu kumiliki watu, majina yetu kumiliki vitu, majina yetu kumiliki majina yetu kumiliki uchumi,
E Bwana wa mabwana, damu ya Yesu ya utakaso, rakazemanamata, damu ya Yesu ya utakaso, damu ya Yesu ya utakaso, na ikapite Bwana, ikapite kwenye hili saa 9, ikapite Bwana, ikatutakase.
damu ya Yesu, damu ya Yesu ya utakaso, damu ya Yesu ya utakaso, na ikapite Bwana, ikapite kwenye saa 9, ikapite ikatutakase, ikatutakase Bwana, ikatutakase majina yetu, damu ya utakaso popote pale, popote pale Bwana, majina yetu yalipowekewa makatazo, yalipowekewa makatazo, yalipowekewa makatazo, majina yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila sehemu yoyote makatazo,
Takasa majina yetu, takasa majina yetu, damu ya utakaso popote pale Bwana, majina yetu yalipowekewa makatazo, yalipowekewa makatazo, yalipowekewa makatazo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila sehemu yoyote majina yetu yalipowekewa makatazo, Baba tunaomba rehema kwayo, Baba tunaomba toba kwayo popote Bwana, wale wa kuanga, wale wa kuagiza, wale washirikina, wale wachawi Bwana, yale mapepo kule kuzimu wameweka makatazo kwenye majina yetu, wameweka makatazo kwenye majina yetu ya kwamba ni marufuku kumiliki, ni marufuku kutawala, ni marufuku kuzaa, ni marufuku kuenea, wameweka makatazo.
Baba tunaomba toba Baba, tunaomba toba kwayo, tunaomba toba kwayo, wale wakuu wa anga, wale washirikina, wale wachawi Bwana, yale mapepo kule kuzimu wameweka makatazo majina yetu, wameweka makatazo majina yetu ya kwamba ni marufuku ya kwamba ni marufuku kutawala, ni marufuku kuuza, ni marufuku kuzaa, wameweka makatazo. Basi wameweka makatazo, basi tunajua wewe Mungu msaada, ni wewe Mungu wa kufungua, ni wewe Mungu wa wokovu, ni wewe Mungu wa leo Baba, tunakujilia Baba, tunakujilia Bwana, kila makatazo yaliyowekwa kwa damu ya Yesu, tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila makatazo, kila makatazo kwa damu ya Yesu, kila makatazo, kila makatazo yaliyowekwa kila makatazo yaliyowekwa na wale mababu na wale mababu na wale mabibi na wale
Basi Bwana, nasi tunajua ya kwamba ni wewe Mungu wa msaada, ni wewe Mungu wa kufungua, ni wewe Mungu wa wokovu. Na ndio maana usiku wa leo Baba tunakujilia, Baba tunakujilia kila makatazo yaliyowekwa Bwana kwenye majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunayaondosha, tunayatoa, tunayaondosha, tunayatoa kila makatazo, kila makatazo, kila makatazo, kila makatazo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila makatazo yaliyowekwa kwenye majina yetu, kila makatazo yaliyowekwa na wale mababu na wale mabibi na wale miungu na ile mizimu na wale Na wale wachawi, kila makatazo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila makatazo kwenye majina yetu, kila makatazo kwenye majina yetu, kila viapo vilivyokataza sisi kuendelea, sisi kutawala, sisi kumiliki, kwa damu ya Yesu leo tunaondosha, leo tunaondosha, leo tunaondosha. Rakapayele basata yekadiena makori bata. Baba, tunaondosha yekadiena bokosa yatetelikoba yekadiena basa yetalokora kila makatazo, kila makatazo kwenye majina yetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila makatazo, kila makatazo rapapayeleba yopolianabaka yatetelianabata, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo tunaondosha, leo tunatoa, leo tunaondosha, leo tunatoa, leo tunaondosha, leo tunatoa kila katazo, kila katazo, kila katazo, kila katazo kwa damu ya Yesu. Pisha kwenye jina langu, pisha kwenye majina yetu, pisha kwenye jina langu, pisha kwenye majina yetu, pisha kwenye jina langu, pisha kwenye majina yetu, kila katazo, kila katazo, kila katazo la kutawala, la kumiliki, lililosemwa na upande wa mama, lililosemwa na upande wa baba, lililosemwa na DNA yangu na damu ya kwangu, kila katazo, kila katazo la kutawala, la kumiliki kwenye jina langu leo ninalitoa. Kila sheria iliyowekwa kwenye jina langu, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria, kila sheria iliyowekwa kwenye jina langu ya kwamba ni marufuku mtu huyu kutawala, mtu huyu kumiliki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila sheria, kila sheria leo naiondosha, leo ninaitoa, leo ninaifuta kwenye jina langu, kila sheria, kila sheria iliyowekwa kwenye jina langu ya kwamba nisitawale, ya kwamba nisimiliki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, sheria zote zile za kipepo, zile za kiganga, zile za kichawi, sheria zote leo naziondosha kwa damu ya Yesu. Kila sheria kwenye jina langu leo unaondoka, leo unaondolewa, leo unaondoka, leo unaondolewa. Kila sheria, kila sheria kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu leo vunja hizo sheria, vunja hizo sheria, vunja hizo sheria, vunja hizo sheria kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila sheria vunjwa, vunjika, vunjwa, vunjika, vunjwa, vunjika kwa jina langu. Kila sheria, kila sheria, pisha kwenye jina, toka kwenye jina, kila sheria zao, kila sheria zao kwa jina langu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila sheria, kila sheria, kila mikataba iliyowekwa kwenye jina langu ya kwamba mimi siruhusiwi kwenda, siruhusiwi kuonekana, siruhusiwi kustawi, siruhusiwi kushaini, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mkataba, kila mikataba, kila mikataba iliyowekwa kwenye jina langu naiondosha leo, ninaitoa leo, ninaiondosha leo. Kila mkataba uliotokana na asili yangu, kila mkataba uliotokana na ndugu, marafiki, majamaa, Bwana, watu wa karibu, kila mkataba wa wale watu wenye hila waliotupia jina langu mikataba mibaya, kila mkataba, kila mkataba, kila mkataba kwenye jina langu leo unavunjwa, leo unavunjika, leo unavunjwa, leo unavunjika. Kila mkataba wa kunizuilia mimi kutawala, mimi kumiliki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila mkataba vunjwa, vunjika, vunjwa, vunjika, vunjwa, vunjika, vunjwa, vunjika. Mkataba mbaya kwenye jina langu leo unavunjwa, leo unavunjika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila maapizo Baba, wameweka maapizo ya kwamba haiwezekani, haiwezekani mimi kutawala, haiwezekani mimi kumiliki. Wameweka maapizo akoriota rakazekapa kila maapizo kwenye jina langu yanayonikatalia mimi kutawala, mimi kumiliki, leo nayaondoa. Kila maapizo ya wale ndugu zangu, kila maapizo ya wale marafiki zangu, kila maapizo ya wale watu niliowahi kuwa nao kwenye mahusiano, kila maapizo yaliyowapo hapa, kila maapizo, kila ibada, kila sadaka, kila ibada, kila sadaka, kila matamko yao, maneno.
Yao, maapizo yao waliowekwa kwenye jina langu ya kwamba mtu huyu ni marufuku kutawala kumiliki, ni marufuku kutawala kumiliki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila maapizo ya waganga, kila maapizo ya madhabahu waliokuweka kwamba mtu huyu ni marufuku kutawala kumiliki, ni marufuku kumiliki, ni marufuku kutawala kumiliki, leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toka jina langu, toka jina langu, toka kwenye maapizo, toka toka kwenye maapizo, toka kwenye maapizo, toka kwenye maapizo leo, jina langu leo, toka kwenye maapizo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo nakombolewa leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kombolewa leo jina langu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo nakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwenye kila maneno, kwenye kila maapizo ya kwamba siwezi, ya kwamba siwezi, ya kwamba siruhusiwi, ya kwamba sitatawala mimi, ya kwamba sitaongezeka mimi, ya kwamba sitazaa mimi, ya kwamba sitaongezeka.
Jina langu toka wewe kwenye hayo maapizo, kwenye hayo maneno, kwenye hivyo viapo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu leo nakukomboa, leo unakombolewa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rikadabakapa ikodiodobogoto kada yorota, kwa damu ya Yesu. Jina langu leo unakombolewa, leo unatolewa kwenye hayo maapizo, kwenye hayo maneno ya kwamba siwezi, ya kwamba siruhusiwi, ya kwamba sitakiwi kusafiri mimi, kutawala mimi, kuenea mimi, kuongezeka mimi, kuzaa sana. Yekalikora kila maapizo yao wale mabibi zangu, kila maapizo yao wale ndugu zangu, kila maapizo yao wale watu wangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo nayaondosha, leo ninayatoa, leo ninayaondosha, leo ninayatoa, leo ninayaondosha kila ibada, kila sadaka zinazozuia mimi kutawala, jina langu kutawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Barabababa rekayazakata rikaparadazede shekatabarada lekaparadada rekozokoyakapata rikayabasakata rakashakete rekatabayada riparadabazede rikaparada sheteriabarada rekazakandaraba rakasakoshataka rikazakaya rikozokoyababa retekeseketeka rakajakapazoto ridobazadazede rikayazakataparada rekozokoyapata ilababaradia kila zikatolewa ikalabazendiababa kila zikatolewa kwenye jina langu kwamba nisimiliki kwamba nisimiliki nisitawale.
Kila sadaka leo pigwa na ulambwe, lambwa leo, lambwa kwa damu ya Yesu, lambwa hizo sadaka, kila sadaka iliyowahi kutolewa popote, iliyowahi kuwekwa popote, ili ishindikane mimi kutawala, ili shindikane mimi kutawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu leo, damu ya Yesu leo, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu pita lamba, lamba kila kafara, lamba kila sadaka, lamba kila kafara, lamba kila sadaka, damu ya Yesu naondoa, pita pita teketeza, pita lamba, pita teketeza, damu ya Yesu, damu ya Yesu, lamba, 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 pita lamba, damu ya Yesu, kwenye sadaka zao, sadaka za damu, sadaka za pesa, sadaka za vitu, sadaka za mali, sadaka za vitu, sadaka za maneno, rikaya zakayaba, damu ya Yesu leo, pita na ondoa, pita na nasua, pita na ondoa, pita na nasua, pita na ondoa, pita na nasua, damu ya Yesu, damu ya Yesu, rakashakatabada, rikazakayamana, damu ya Yesu leo, pita na nasue, nasua, nasue, pita nasua, pita nasua na ondoe, nasua na ondoe, jina langu leo, rikayazaka, jina langu leo, nasua kwa damu ya Yesu, leo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina langu leo, kombolewa leo, kombolewa leo, rakabara
Kila sadaka, kila sadaka kwa damu ya Yesu, sadaka damu ya Yesu, sadaka damu ya Yesu, sadaka damu ya Yesu, sadaka damu ya Yesu. Pita ninasue, pita nitoe kwenye hizo sadaka, kwenye hizo sadaka, kwenye hizo ibada, pita ninasue, pita na unitoe sadaka za damu, sadaka za nguo, sadaka za pesa, sadaka za vitu, sadaka za mali, leo ninasue kwenye hizo sadaka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ninasue, Baba leo nitoe, Baba ninasue, jina langu ninakunasua, ninakutoa leo, ninakunasua, ninakutoa leo kwenye hizo sadaka rikadabakaba yetedebokoriapa ikoriodobosa kwa damu ya Yesu. Jina langu kokote ulikozikwa, kokote ulikowekwa, jina langu wamekuweka huko, wamekuficha huko, ili usitawale, ili usimiliki, kwa damu ya Yesu, kwenye hilo giza, kwenye hiyo misitu, kwenye hayo mawe, kwenye matambiko yao, kwenye matambiko yao, kwenye matambiko yao, kwenye madhabahu zao, leo nakunasua, leo ninakutoa, jina langu toka kwenye hizo madhabahu, jina langu toka kwenye matambiko, jina langu toka kwenye hizo ibada, jina langu toka leo nakunasua, leo ninakutoa, leo nakunasua, leo ninakutoa, toka kwenye ibada, toka kwenye matambiko, toka kwenye hizo ibada, toka kwenye matambiko.
Shati paradazede, rekasakashekete, zadabazakaya, rekosakayamane, damu ya Yesu leo, rikabazakaba, rekosokoyamane, jina langu leo, leo leo lamba kila giza waliokuficha, kila giza waliokuficha, kila giza waliokuficha, rekayabazada, rikayamane, toka kwenye madhabahu, toka kwenye hizo ibada, toka kwenye giza, rikabazada, leo nakunasua, toka kwa damu ya Yesu, leo nakunasua, leo kwenye ibada, nakunasua, leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwenye hizo ibada, toka kwenye hizo ibada, nakunasua jina langu leo, toka, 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 tolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina langu
Leo unatolewa, wewe unatolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu leo toka matambikoni, toka matambikoni, jina langu leo toka, tolewa, toka, tolewa, toka, tolewa, toka, tolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Yakanabakopa ikorionobosa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu wewe toka matambikoni, toka huko, toka, toka wewe, toka kwenye hayo maficho wameficha jina langu huko mafichoni, ili nisitawale, ili nisimiliki.
toka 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 wameficha jina langu huko mafichoni, ili nisitawale, ili nisitawale.
Jina langu leo ninakunasua kwenye hayo maficho, ninakutoa kwenye hayo maficho, toka mafichoni, toka mafichoni, kwenye kila maficho walikokuficha, leo nakunasua, leo ninakutoa, leo ninakunasua, leo ninakutoa.
Jina langu leo ninakunasua, leo toka kwenye hayo maficho, kila maficho walioficha jina langu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita na pita damu ya Yesu, pita na toka jina langu toka leo, nakunasua jina langu, jina langu toka leo, nakunasua toka kwenye maficho, toka mafichoni, toka, toka kwenye kila maficho, kila maficho waliokuficha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka mafichoni, toka mafichoni, toka mafichoni, jina langu toka mafichoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina langu leo, jina langu leo, toka mafichoni, kwenye kila maficho walikokuweka, kwenye kila maficho walikokufukia, kwenye kila maficho ya ya makaburi, ya mashimo, ya matakataka, ya mashimo, mashimo gereza, kila walikokuweka, kila walikokuweka, jina
Jina langu toka, jina langu toka, jina langu toka, jina langu toka, toka kwenye maficho, toka kwenye maficho, kila maficho, kila maficho walikokuficha, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka mafichoni, toka mafichoni, toka mafichoni. Hey, jina langu toka mafichoni, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, toka mafichoni, kwenye kila maficho walikokuweka, kwenye kila maficho walikokufukia, kwenye kila maficho ya mashimo, ya makaburi, ya matakataka, kwenye kila mashimo, kila mashimo, mashimo gereza, kila walipokuweka. Hey, jina langu toka magerezani, toka.
Magerezani, jina langu toka kwenye kila gereza, jina langu toka huko magerezani, jina langu toka. Leo unatolewa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila gereza, kila gereza, kila gereza, unaachia jina langu, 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 unaachia jina langu. Kila gereza, gereza leo, magereza ya kifamilia, ya kiwilaya, ya kimkoa, ya kikata, ya kimtaa, kila gereza la majiji, kila gereza leo unaachia, achia jina langu rakabayaraba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila gereza, kila gereza, achia jina langu, achia jina langu. Umelikamata sana, umelificha sana ili lisionekane, umelificha sana ili lisipenye, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila gereza, kila gereza, kila gereza, achia jina langu, achia jina langu, achia jina langu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza, wapalaba, kwa damu ya Yesu, magereza yote yaliyokamata majina yetu leo yanaachia, leo yanaachia, leo yanaachia, leo yanaachilia. Kila gereza, kila gereza, kila gereza, kila gereza, achia jina hili, achia mtu huyo. Kila gereza, kila gereza, kila gereza leo, kila gereza leo, kila gereza leo, kila gereza leo, kila gereza leo. Ayakabadaba, funguka gereza, pisha nitoke, pisha nitoke, pisha nitoke, pisha nitoke, pisha nitoke. Kila gereza uliyashikilia jina langu leo, uliyashikilia jina langu leo, pakalianabakata ikalianabokosa yatetenekeda yakalianabasopa ikolionobosa yatetenekora ikadabakaba, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu leo, kwa jina la Yesu leo, likaliekora yamanda baba yekorobosa, kila walipo nifunika, wamenifunika na viungo vyao na ndoo zao, wamenifunika na mifuko yao na giza lao na matamko yao, wamenifunika nishindwe kutawala, nishindwe kumiliki, wamefunika jina langu Bwana kwa damu ya Yesu. Kila nilipofunikwa, kila nilipofunikwa, leo najifunua, leo najifunua kila nguo zao walizonifunika, lile giza la usoni waliloniweka, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila nilipofunikwa, kila nilipofunikwa, kila nilipofunikwa, kila nilipofunikwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninaondoka, leo ninajifunua, leo ninajifunua, leo ninajifunua kila waliponifunga, waliponifunika, leo ninajifunua, leo ninajifunua, leo ninajifunua. Mimi ni wa kutawala, mimi ni wa kumiliki. Hey, jina langu popote ulipofunikwa, leo ninakufunua kwenye hivyo vibakuli, kwenye hivyo vikombe, leo ninakufunua, leo ninakufunua. Funuka jina langu, funuka jina langu, onekana leo, tawala leo, miliki leo, kila waliponifunika, kila waliponifunika, kila waliponifunika, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo ninajifunua, leo ninajifunua, leo ninajifunua, leo ninajifunua kwa damu ya Yesu. Mimi ni wa kutawala, mimi ni wa kumiliki, sina zuio kwa damu ya Yesu. Kila zuio linalonizuilia mimi kutawala, mimi kumiliki, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila zuio leo ondolewa, kila matamko, kila maneno, kila mipaka, kila zuio, kila uzito uliowekwa kwenye jina langu, kila uzito, kila uzito, kila uzito, kila uzito uliowekwa kwenye jina langu. Kila anayesikia jina langu anasikia uzito, kila anayesikia jina langu anasikia uzito, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila uzito kwenye jina langu leo ninaondosha, leo ninautoa, leo ninauondosha, leo ninautoa kila uzito, kila uzito leo ondoka kwenye jina langu, leo pisha kwenye jina langu. Rakadabakopa ikaliadabakopa.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila uzito, kila uzito kwenye jina langu leo unaondolewa, leo unatolewa, leo unaondolewa, leo unatolewa. Rekadabakabayadabadazutubuliatakata rekodobota, kila uzito, kila uzito, pisha ondolewa, pisha ondolewa kwenye jina langu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kila uzito, kila uzito, rikadabakabayatakalyadabasaya yekaliadaza, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kila uzito kwenye jina langu pisha ondoka, pisha toweka, pisha ondolewa, kila uzito, kila uzito kwenye jina langu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pisha ondolewa, pisha na utoke. Rakabayele basa yekolionokosa ikaliela bakapa yekozokotota ikalebosa yakalabarara lekaliabababa, kwa damu ya Yesu. Baba, ninasimama kwenye yale mamlaka ulionipa sawa sawa na Kutoka sawa sawa Bwana na Mathayo 16:18 ulimwambia Petro unampa funguo za kufunga na kufungua. E Bwana, leo ninakamata funguo ya kufungua. Baba, ninafungua, nalifungua jina langu, nalifungua jina langu, kila lilipofungiwa, kila lilipofungiwa, leo ninalifungua, leo ninalifungua. Jina langu funguka, jina langu funguliwa, jina langu funguka, jina langu funguliwa. Kila ulipokamatwa, kila ulipokamatwa, leo ninafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninafungua kwa mamlaka yote, ninakufungua. Jina langu funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ulipokataliwa, jina langu, kwa damu ya Yesu, leo utajulikana, leo nakutangaza. Kila walipokukataa, kila walipokukataa, jina langu leo unakubalika, leo unakubalika kwenye mioyo yao, kwenye mawazo yao, kwenye mipango yao, kwenye hii biashara. Kila nilipokataliwa, jina langu lilipokataliwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, leo unakubalika, leo unakubalika, leo unakubalika. Kubalika sasa jina langu wewe, kubalika sasa, kubalika leo, kubalika leo, kubalika leo, kubalika leo jina langu wewe, kubalika leo, kubalika wewe kwenye hii biashara, kwenye hii kazi, kwenye uwekezaji, kubalika leo kwa wawekezaji, kubalika leo kwenye hii ardhi, kubalika leo kwenye hili anga, kubalika leo kwenye hili jiji, kubalika leo kwa hawa watu. Jina langu leo kubalika, leo kubalika, leo kubalika, leo kubalika, kubalika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Jina langu leo kubalika, leo kubalika. Kila walipokukataa, kila walipokukataa, ninapopajua, nisipopajua, kwa damu ya Yesu leo unakubalika. Jina langu leo unakubalika kwenye mitaa yao, kwenye mioyo yao, kwenye mipango yao, kwenye mikakati yao, kwenye nyuso zao, kwenye macho yao. Leo unakubalika kwenye mioyo yao, kwenye pesa zao, wala Baba. Jina langu leo unakubalika, leo unakubalika, leo unakubalika. Kubalika sasa, kubalika sasa, kubalika sasa, kubalika sasa, kubalika sasa, mashambani, mijini, kubalika sasa kwa wale wakuu, kubalika sasa kwa wale wafanya biashara, kubalika sasa. Jina langu leo unakubalika, leo unakubalika, leo unakubalika, leo unakubalika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ikalia Baba lekozotoria ikalemande ropazakapa ikorobozoya ikalia bakapa ikorobozoto yakalia na manda. Umesema Bwana kwenye ile Zaburi ya 75 mstari wa 7, wewe ndio unayeshusha, wewe Ndo unayepandisha Baba leo leo, pandisha jina langu, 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 pandisha jina langu kwenye kila mikoa, kwenye kila wilaya, kwenye kila kata, kwenye kila mtaa, kwenye kila nyumba, kwa kila binadamu, kwa kila wanyama, pandisha jina langu, pandisha jina langu, hey, jina langu, panda nenda juu, panda nenda juu, panda nenda juu, panda nenda juu, jina langu wewe, panda, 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 panda nenda juu, panda nenda juu, panda nenda juu, panda nenda juu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina langu wewe, panda, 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 panda hizo ngazi, panda hizo ngazi, ruka wewe, ruka juu juu, jina langu paa, jina langu paa, paa, paa wewe paa, jina langu leo, panda juu juu, ruka juu juu, rakabayelema, ropozakaya, rikanyela baba, wakorobosaya, akatabayeda, Baba nipandishe, Yehova nipandishe, lakozopredia kanda.
Paa jina langu paa, paa jina langu paa, Zekete karabazada, jateke rikoraba,
Lekoto brada bashekatai, lakozo brada bashekotorianada, lakandele bosata pradia katai, alengoro bosete pradia lagora, yakana maje brada bokozototo, yekendelo bosaka dabashike dabada, akandolo dabadamba, yelebosa dabadaya kazota, yekendele bosika dabakasha dabata, yekana mandoko robozoto brigada, akandebo shadabadaya, jina langu anza kupanda, panda kaskazini, panda magharibi, panda kule kusini, panda kule mashariki, panda kule kusini. Hey, jina langu anza kupanda, anza kupanda, anza kupanda, panda juu juu, panda kwenye kilimo, panda kwenye mazao, panda kwenye wanyama, panda kwenye madini, panda kwenye utalii, panda kwenye ufugaji, panda jina langu kwenye zile kazi, panda jina langu kwenye utafutaji, panda jina langu kwenye maendeleo, panda jina langu, jina langu panda, panda juu juu, panda juu juu, panda juu juu, kaa juu juu, rakobayedeba, yekedekoriadaba, ikoriadabakaza, yandarabazaya, ekedeboboza, ikadebekadiera, ikorobosabia, ikanamakadeba, wakorobosaya, ikadekeria, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, panda wewe, panda, unapandishwa leo kwa damu ya Yesu, unapandishwa leo kwa damu ya Yesu, unapandishwa leo kwa damu ya Yesu. Jina langu panda, pandishwa, panda, pandishwa, panda, pandishwa, panda, pandishwa, panda, pandishwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leka madebozo yakalemaza. Jina langu kuanzia leo anza kutawala, anza kutawala uumbaji wote. Jina langu umekataliwa sana, kuanzia sasa anza kutawala, tawala ardhi, tawala ardhi. Jina langu wewe, utalima vitalimika, utajenga vitajengeka, utakaa vitakalika kwenye ardhi. Ardhi napatana nawe, ardhi napatana nawe kuanzia leo, ninakutawala, ninakutawala, nakutawala ardhi, nakutawala uumbaji wa Bwana, mimea, upepo, leo ninakutawala, milima, mabonde, leo ninakutawala. Lekatabayolosa ikalianabakata, leo ninakutawala kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natawala maji yote, bahari Bwana, maziwa Bwana, ile mito, ile chemchemo Baba ninatawala, Baba ninatawala. Jina langu tawala anga, tawala nyota, tawala jua, tawala mwezi, tawala wewe. Jina langu tawala mianga, tawala mianga. Jina langu leo tawala uumbaji, tawala jina langu, miliki huo ikanabakapa. Jina langu tawala miliki, tawala miliki. Jina langu pita, tawala, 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 tawala kila sekta, kila sekta kwenye uumbaji. Jina langu pita, tawala, pita, tawala, tawala, tawala. Jina langu tawala, jina langu tawala uumbaji wote. Jina langu tawala, tawala, tawala. Hutotawaliwa tena, hutotawaliwa tena, bali ni mtawala. Tawala jina langu, miliki jina langu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu.
Ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rakabayedebosa, ikaliana makapa, lekezekaliana, lekolobokozo, ikana makabadaba, ekolobokozoto, ikalamababa, ekedededede.
Reketekeriabazada, rakabazaya. Jina langu tawala, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Sawasawa Bwana, na ile Zaburi 8:6 umesema umevitia vitu vyote kwenye miguu yangu.
Rakapazakate, jakete,
Kuanzia leo mimi natawala vitu vyote chini ya miguu yangu, vitu vyote viko chini ya miguu yangu.
sabala
Mimi ni mtawala Baba, natawala Baba, natawala, natawala uumbaji, natawala uumbaji, natawala uumbaji, natawala uumbaji, natawala uumbaji Baba, natawala kwa damu yako, kwa jina lako Baba, ninatawala.
Baba, Baba,
Yekoria na bazika na badaye lekere boko soto pakatia la mama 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 bata oposo toto ya na makata.
kwa jina lako natawala, tawala, tawala, ardhi tawala,
Baba ninatawala, Baba ninatawala.
ardhi tawala, tawala, ardhi tawala, jina langu miliki tawala, miliki ardhi tawala, miliki ardhi miliki ardhi jina langu tawala, miliki ardhi miliki ardhi natawala,
Lekeboso plina bayanda lekeziko tolionobogozo ya mamanda kalia na makata hizo toto ya na makata. Ei, vitu vyote kuanzia leo uko chini ya miguu yangu, ninakutawala. Ardhi hautanikimbia, ardhi hautanikataa tena, mimea, wanyama hamtanikataa tena.
kuanzia leo yangu nitatawala kwa jina, nitatawala kwa jina, nitatawala kwa chochote nitakuja kitakuja vitakuja vitakuja nitakuja, waganga na watakuja,
Nitalima vitalimika, nitafuga vitafuguka, vitafugika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo natawala kwenye uumbaji. Rapapabarega rikazakata. Ei, jina langu tawala watu, tawala watu.
majina majina nitakupatia rabasadabaza reka ya bazede jata karabazida reka ya zakaya reka ya bazodo jekete keliaba rada bazekia rata kayazata jateke dekeseke reka ya bazada.
Ei, jina langu tawala watu, tawala watu. Lepapa yele mosataka. Jina langu tawala watu, jina langu tawala watu, jina langu tawala watu, tawala.
Jina langu tawala, jina langu tawala, jina langu tawala, tawala watu tawala, jina langu tawala, tawala watu tawala.
Lekobayele basaya yekesokorobosa kataya lekalamandora basaya. Baba, umesema kwenye ile Mithali kupitia kinywa cha Sulemani, Mithali 22:1, jina jema huchaguliwa la korobosa kataya elebosa nena mana kuliko mali nyingi lekamandorobosa tabaya angalaboso pladaboshetere lekozokotokoria na baba baba.
Jina langu
Umesema kwenye ile Zaburi ya 18:43, nimeyashinda mataifa na umenifanya kuwa kichwa cha mataifa. Baba, kumbe ni haki yangu kutawala watu, ni haki yangu kutawala watu, ni haki yangu kutawala watu.
Baba, kumbe ni haki yangu kutawala.
Baba, ninatawala, ninatawala watu, wakubwa kwa wadogo, watoto e Bwana, wazee Jehova.
Baba, kumbe ninatawala. Baba, ninatawala. Ninatawala watu wakubwa kwa wadogo, watoto wazee Baba, ninatawala, nitasema watasikia, nitawaambia wataelewa, nitawaita kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninatawala, nitasema watasikia, nitawaambia wataelewa. Baba, natawala watu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, natawala, natawala watu, natawala watu, nguvu ya utawala, ya kutawala watu, ya kumiliki watu.
Baba, ninatawala, ninatawala watu wanaoishi natawala, wanaomba maombi ninatawala, wanaoomba natawala, wanaofunga natawala, wanaohubiri ninatawala, wanaohubiri zao natawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninatawala, Baba, ninamiliki, Baba, ninatawala, Baba, ninamiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Wanaoishi natawala, wanaoishi natawala, wanaoishi natawala, wanaomba madhabahu natawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, ninatawala, Baba, ninamiliki, namiliki watu, namiliki watu wataonisaidia kunivusha mbele, wataonisaidia kunipeleka mbele, wataonisaidia kunibariki, wataonisaidia kwenda hatua zingine, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila watu na miliki watu wataonisaidia kunipeleka mbele, wataonisaidia kunibariki, wataonisaidia kusonga mbele, wataonisaidia, wataonisaidia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rikadabakaba yekorobosota ikalianamakada.
Ninatawala watu, ninatawala watu, ninatawala watu, ninatawala watu.
Baba, ninatawala, Baba, ninatawala, Baba, ninatawala.
Baba, ninatawala, ninatawala watu, ninatawala watu, watu wa familia natawala, watu wa biashara natawala, watu wa ukoo natawala, kwa jina natawala, naomba natawala, natawala, natawala wapendwa na wababa na wamama, ninatawala naomba
Ikorobogozo ikadedededede ikelianamaka. Ei, jina langu tawala malango, tawala malango, malango ya neema, malango ya baraka, malango ya kuongezeka, malango ya kuinuliwa, malango ya kwenda mbele. Ei, jina langu leo unatawala, tawala malango, tawala malango, malango ya adui zako.
jina langu jina langu Baba jina langu leo ninatawala, ninatawala, jina langu ninatawala,
Ei, jina langu leo unatawala kama vile Bwana ulivyosema kwenye kinywa cha Isaya, Isaya 60:11, malango yangu yatakuwa wazi daima. Ikorobokota Shakate koriata ikariana makopa yeso totoliapa yakana madora rekedebogozo ikadabashaya. Jina langu miliki malango, miliki malango, miliki malango.
Jina langu tawala, jina langu
Jina langu leo miliki malango yako, malango ya adui zako, pita miliki. Jina langu tawala malangoni, miliki malango, tawala malangoni, miliki malango. Hakuna wa kufunga malango yako, hakuna wa Kusumbua malango yako. Jina langu miliki malango, miliki malango, miliki malango, miliki malango, miliki malango, miliki malango, miliki malango. Jina langu rapadokoria rekezebadaba ikoriodabokoso yantatadedebako ikoriadabakaba yekezegedegede rekedokorobo yakanabadebada yekezokoriaba ikariabakababa elebokozokoto ikadabajida ikorobokozoto.
Malango ya malango ya utawala miliki, malango ya kumiliki miliki, malango ya kumiliki miliki tawala, malango ya miliki tawala, malango tawala, jina langu tawala, tawala malango, malango ya adui zangu tawala, pita utawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Miliki malango. Jina langu leo na miliki kila malango, leo na miliki kila malango, leo na miliki malango ya nchi, malango ya nchi, leo na miliki malango, kila malango.
Malango ya kila malango, kila malango, kila malango damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, jina langu namiliki, unamiliki malango ya nchi, malango ya mji, malango ya wilaya, malango ya mtaa, malango ya mkoa, malango ya Tanzania, malango ya Afrika Mashariki, malango ya Jamhuri ya Tanzania, malango malango ya maendeleo, malango ya maendeleo, malango ya fedha, malango ya fedha, malango ya malango ya neema, malango ya heshima, malango ya biashara, malango ya biashara, malango ya uongozi, malango ya uongozi, malango ya utawala, malango ya uteuzi.
Baba na yamiliki, Baba na yamiliki, Baba na yamiliki malango ya watu, malango ya vitu, malango ya maendeleo, malango ya safari. Baba ninamiliki malango ya hatua, malango ya kuzaa sana, malango ya kuongezeka. Leo ninamiliki kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lakabaiko sutai. E jina langu lakayedebosaya, miliki malango yako, miliki malango ya adui zako.
Jina langu miliki, miliki na utawale, miliki na utawale, miliki malango tawala, kila malango miliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hautaonewa tena kwenye hayo malango, hautateswa tena kwenye hayo malango.
Hautaonewa tena wala kuteswa tena katika
La papayoro
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sitatawaliwa tena na magonjwa.
Rita payaza
Lakozopradabashedekaya, lekotolomosatapradaya, lakozopradabashakataya, lakorobosotopoteleba,
Sitawaliwa tawala tawala
Wakubwa kwa jamii jina langu miliki malango yao, miliki malango yao, e Baba nitawala, na miliki malango yao, miliki malango yao, miliki malango yao Mungu Tanzania hii na Afrika Mashariki, miliki miliki na dunia kote na Tanzania yote.
lantatekoriodobosotopa, liketakozotokoria, elakadabazopradiabata. E jina langu miliki, miliki, miliki leo alebosoprikatayosoto lakazekeda lekozopradiekadama lakozoko tushikadabakata abosoprekedea.
Ee Baba, jina la miliki malango ya umiliki, malango ya umiliki, lost creator, pita na miliki, miliki malango yao, miliki malango ya adui zao, miliki malango ya adui zao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina langu la bazaya miliki katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Jina langu wewe unayo nafasi ya kumiliki kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili. Jina langu japadabakaza rakozokotokoto ikaliadabakata. Baba, kama ulivyoadhimiwa na ukapewa jina lipitalo majina yote, maana wewe ndiye mmiliki, nami ni wako, mimi ni mwanao.
Tantanezeke reka yabazaya reko yamande jate karabazade reko zoko yazabade rapazakayada jatarabazete reko zoko yamande jate keyabarada late paradiada reko shakabada reka bazaka yamande rebazakayada rekashaketata retayabazade reka yabazada kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, reka yabazade radabazaka shatakarabada reka zakayamande.
Kwa damu yako umeninunua, umenikomboa. Kumbe kumiliki ulimwengu wa roho ni halali yangu, ni haki yangu. Kumbe kumiliki ulimwengu wa mwili ni halali yangu, ni haki yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba namiliki, Baba namiliki, Baba namiliki kwenye ulimwengu wa roho.
Baba namiliki, ninamiliki, namiliki kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namiliki natawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, namiliki natawala katika ulimwengu wa roho, namiliki natawala katika ulimwengu wa mwili.
Mimi ninatawala, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ninatawala kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna kinachonishinda tena, hakuna kitachonipiga tena, hakuna kitachonisumbua tena kwenye ulimwengu wa mwili, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hakuna kinachonishinda tena, hakuna kinachonipiga tena kwenye ulimwengu wa mwili, katika ulimwengu wa katika ulimwengu wa mwili, hakuna kinachonipiga katika ulimwengu wa roho.
Baba namiliki, Baba natawala, Baba namiliki, Baba natawala kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu yako, kwa jina lako.
Baba namiliki, Baba ninatawala, Baba ninamiliki kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba natawala, Baba natawala kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho.
Baba natawala, Baba natawala, Baba natawala kwa ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa mwili, kwenye ulimwengu wa roho. Baba ninatawala, mimi ninatawala, Baba ninatawala kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu natawala, kwenye ulimwengu wa mwili natawala, kwenye ulimwengu wa roho natawala kwa damu yako.
Mimi ni mtawala, Baba natawala kwa damu yako, kwa jina lako, kwa damu yako, kwa jina lako. Mimi ni mtawala. Rika badabasa mezopladia kalama sopreketesha la korobosa pradaya masakatila basopede la kotolobosa talabasheketelia bada lokozoprana manele malamoza dabatai mantedeko yarabasaya amanekeria dabasopradaya.
Reka shatabada reka pazakaya. Baba ninatawala, Baba ninatawala, Baba ninatawala, Baba ninatawala, Baba ninatawala kwenye ulimwengu wa mwili natawala, kwenye ulimwengu wa roho natawala, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Baba ninatawala, natawala, natawala.
E jina langu tawala, tawala.
Reka yasaka rata pazekasha reko rabazaya reka yasakata reka yabazede reka yazeda jate korabazaya reka yabazedekaya ratakazakayada reko shakayamata.
E jina langu tawala kwenye ulimwengu wa roho, tawala kwenye ulimwengu wa mwili, tawala kwenye ulimwengu wa roho, tawala kwenye ulimwengu wa mwili. Lakazopra demosha dabatai, lakozopra debashekeli dabasia, lakatalie nemosa lakotororo setedede shedeke alabakatopra da mandelo koza e kalozotopra de anashedede lakazopradaya.
Baba natawala, kwenye ulimwengu wa roho natawala kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya agano, kwa damu ya Yesu.
E jina langu, jina langu, jina langu, tawala vipawa vyako. Jina langu, tawala karama zako.
Tawala, tawala vipawa, tawala tawala.
Yakamandeboshadabata yekeneborobosedebashata ikalia na makaba yelokozokoto ikalia mababababababa yekalia na mazokototo lakazakatokorianda mandeti kayodobosa.
Jina langu tawala, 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 tawala vipawa vyangu, tawala kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la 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 Yesu.
Baba, Baba, leo ninatawala, natawala karama yangu.
Baba Baba natawala,
Jina langu, tawala karama yako, tawala karama yako, Tawala kipawa chako. Jina langu leo unatawala, hutotawaliwa na kipawa chako, hutotawaliwa na karama yako, bali utakitawala kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Karama, kuanzia leo jina langu linakutawala, jina langu linakutawala, jina langu linakutawala. Kipawa changu, karama yangu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ninakutawala, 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 ninakumiliki. Hutanikimbia, hutaniachanisha. Kila kilichotuachanisha, kila kilichotuparakanisha leo kimeondolewa kwa damu ya Yesu, leo kimeng'olewa kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo, jina langu, tawala kipawa chako, tawala karama yako, tawala, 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 tawala jina langu, tawala, tawala. Kipawa chako kikupe yale mema yake, yale mema yake, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Likalama sakra jihad
Rika yabazada rata bazekete shata baradia rada bazeketeri raka shakapa reka sotodia reda zoko shakaya reka yabazadama.
lekozopradabashinima mantotokoliarabasaya mantelebe lekozokolunolousedabashaya. Jina langu tawala kwenye maendeleo. Lakayenda masoprada shekeliaba.
Jina langu
Aya, jina langu anza kutawala maendeleo.
tawala maendeleo.
Wamekuweka chini sana, walikuwekea zuio kwenye maendeleo, wakasema ustahili kuendelea wewe, wakasema ustahili kupenya wewe, wakasema ustahili kumiliki wewe.
Wamekuweka chini sana, walikuwekea zuio kwenye maendeleo, wakasema kuendelea, wakasema ustahili kupenya wewe, wakasema ustahili kumiliki wewe.
Kila maendeleo ya kijamii, kila maendeleo ya kibinafsi, kila maendeleo ya kiuchumi, kila maendeleo ya kiafya, kila maendeleo ya utawala, kila maendeleo ya kuenea, kila maendeleo ya kuzaa sana, kila maendeleo ya kufanikiwa.
Kila maendeleo ya kijamii, kila maendeleo ya kibinafsi, kila maendeleo ya kiuchumi, kila maendeleo ya kiafya, kila maendeleo ya utawala, kila maendeleo ya kuenea, kila maendeleo ya kila maendeleo ya kufanikiwa.
Wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka, lakini leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu vimeondolewa, vimeng'olewa.
Wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka, lakini leo kwa damu ya Yesu kwa jina la Yesu vimeondolewa, vimeondolewa.
Basi jina langu kuanzia sasa, anza kutawala, anza kumiliki, miliki maendeleo, tawala maendeleo, miliki maendeleo, tawala maendeleo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Basi jina langu kuanzia sasa, anza kutawala, anza miliki miliki tawala maendeleo, miliki maendeleo, tawala maendeleo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hey, jina langu tawala, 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 tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala kuendelea, tawala maendeleo, tawala kuendelea kama vile dunia inavyoendelea.
Jina langu tawala, tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala kuendelea, tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala kuendelea kama inavyoendelea, na wewe jina langu tawala maendeleo,
Na wewe jina langu tawala maendeleo, kikalopa ile kasi na wewe nenda nayo, ile kasi na wewe nenda nayo, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
na wewe nenda nayo, ile kasi na wewe nenda nayo, ile kasi na wewe kila maendeleo yanayoendelea kila maendeleo tawala,
Kila maendeleo yanayoendelea katika dunia hii, jina langu nawe ukatawale, nawe ukatawale, tawala jina langu, tawala jina langu kwenye kila maendeleo ya kijamii, ya kijamii. Nenda ukatawale, nenda ukatawale maendeleo ya kilimo, maendeleo ya kibiashara, maendeleo ya kielimu. Pita tawala, pita tawala. Jina langu pita na utawale, pita na utawale, pita na utawale, pita na utawale. Jina langu tawala, tawala, tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala maendeleo, tawala maendeleo ya kiteknolojia, tawala maendeleo, tawala, tawala. Jina langu pita tawala, pita tawala, pita tawala, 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 tawala. Kila maendeleo, kila maendeleo ya kimbingu, ya kiroho, jina langu pia yatawale, tawala, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Pita tawala, pita miliki, pita tawala. Jina langu wewe, jina langu wewe, pita na utawale, pita na utawale, pita na utawale, pita na utawale. Rakabayerebosa.
Rika ya zadaba rakashekete reka ya zadaba rodozoko yade rika ya bazede jita barada rakaya zakashata yabade reka zaka yabadasha.
Jina langu tawala, jina langu tawala, jina langu tawala, tawala maendeleo. Jina langu tawala maendeleo. Jina langu tawala maendeleo.
Jina langu tawala maendeleo, tawala maendeleo.
Lakozopla dabashere dabakaya mandolo bosa katalia na masaya.
Jina langu tawala maendeleo, tawala jina langu tawala maendeleo,
Jina langu tawala baraka. Wamekunyima kutawala kwenye baraka muda mrefu sana. Jina langu umenyimwa kutawala baraka.
wamekunyima kutawala kwenye baraka kwa muda mrefu sana, wamekunyima kutawala huzuni, wamekupa kutawala mikosi, wamekupa kutawala ubaya, wamekutawala magonjwa, wamekutawala
Wamekupa kutawala huzuni, wamekupa kutawala mikosi, wamekupa kutawala ubaya, wamekupa kutawala yasiyofaa. Lakini leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, jina langu tawala baraka kuanzia leo.
lakini leo kwa jina jina langu tawala kuanzia leo.
Opadebosadabata.
Reka ya bazeke jata barabada rika ya bazeke kuanzia leo jina langu tawala baraka,
Jina langu tawala baraka, tawala baraka, tawala baraka, tawala jina langu, pita na utawale, pita na Tawale, tawala hizo baraka, tawala hizo baraka za mwilini na rohoni, za mwilini na rohoni. Hey, jina langu pita tawala, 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 sawa sawa na ile Mwanzo 1:28. Wewe ni mtawala, wewe ni mmiliki. Hey, jina langu pita tawala, baraka zako pita tawala, pita tawala, kaa hapo, tawala wewe, tawala baraka zako, tawala baraka zako, tawala baraka zako. Hey, jina langu tawala baraka, tawala baraka, tawala baraka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ekanabakoba ikonyoboza yekenyereboza ikanamakaria wapokoryobo rikadabasa ekenyerekora ukalianamaza sawa sawa Bwana na ile Kumbukumbu 28:2 lakozokotoya likazakadara wamesema baraka hizi zitaambatana nami kuanzia leo. Baraka zote ambatana nami, ambatana nami, ambatana nami, ambatana nami, mashambani, mashambani, kule mijini, ambatana nami kwenye ukame, kwenye zile mvua, ambatana nami, kila baraka, kila baraka, ambatana nami, ambatana kuanzia leo na jina langu likabayene mosata lokozopradabashekata lekozokolobosakatakaliana masai lekelebosatapakotolokoto likalamayelebosaniana mashaya.
Kuanzia leo. Jekete ya baraya baraka za mwili ambatana nazo, baraka za rohoni ambatana nazo. Rikaya bazaka maya. Jina langu, jina langu, jina langu, jina langu, ambatana na hizo baraka, ambatana na hizo baraka, ambatana na hizo baraka.
E Bwana, jina langu miliki enea, zaa sana jina langu.
Rakozaka shateke ya baraya reko barabazaya.
Walikunyima kuzaa wewe, jina langu likataliwa kuzaa, walikuweka kwenye utasa, jina langu liwekwa kwenye utasa.
Jina langu walikataliwa kuzaa, liwekwa kwenye utasa, jina langu liwekwa kwenye utasa, usiongezeke popote.
Usiongezeke popote, usiende,
Usiende kokote, ila Baba, katika jina la Yesu Kristo, jina langu
Jete karabazadi rekosha
usiongezeke popote, usiende kokote. Jina langu walikuwekea utasa, jina langu walikuwekea utasa, lakini leo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, olabandelebosatakaya, utasa na umeondolewa, utasa na umeng'olewa. Hey, jina langu zaa sana, zaa matukio, zaa mambo mazuri, zaa mambo mazuri. Hey, jina langu rapakotoya, jina langu leo, jina langu leo, zaa leo, zaa, zaa miliki enea, zaa miliki enea, sawa sawa na ile Mwanzo 1:28, zaa na uenee, zaa na umiliki. Hey, jina langu pita enea, pita miliki, pita tawala, pita zaa sana. Wewe jina langu upalabaya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kale motoya ikale baba, kwa damu ya Yesu. Hey, jina langu anza kuonekana ule mwanga, nuru ya Kristo kwenye jina langu, nuru ya Kristo kwenye jina langu anza kung'aa. Wewe jina langu anza kung'aa, anza kung'aa, anza kung'aa, anza kung'aa, anza kung'aa. Onekana sasa, onekana sasa kwenye macho yao, kwenye mawazo yao, kwenye mipango yao, anza kuonekana. Jina langu tawala, jina langu miliki, anza kuonekana, anza kuonekana, anza kuonekana kwa nuru ya Kristo, anza kuonekana kwa nuru ya Kristo, anza kuonekana. Penya leo, penya jina langu, penya kwenye kila utawala, jina langu penya kwenye kila utawala, kila sehemu, penya utawale, penya utawale, penya utawale, penya utawale, penya umiliki. Ei, jina langu penya, penyeza, penya, penyeza, penya, penyeza, penya, penyeza, penya, penyeza, penya, penyeza, penya, penyeza. Tawala leo, tawala leo, miliki leo. Ei, jina langu kwenye majiji, miliki leo, kekelelele kekilikara rokozokoya, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Ei, jina langu wewe, jina langu safiri sasa, tembea sasa, onekana sasa, safiri sasa, tembea sasa, onekana sasa, penya leo, penya, penya kwenye usingizi, penya kwenye mawazo yao, penya kwenye maneno yao, penya kwenye mipango yao, penya kwenye vikao vyao. Leo jina langu utatamkwa, watakutamka, watakutamka, watakutamka tena kwa mema, tena kwa mema, maana umeanza kutawala, maana umeanza kuonekana, maana umeanza kumiliki. Jina langu litatajwa, litatajwa kwenye kila mikutano, jina langu litatajwa
Maana umeanza kumiliki, maana umeanza kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu utatajwa kwenye kila
Jina langu kwenye kila fursa, jina langu litatajwa
kwenye kila fursa, jina langu litatajwa kwenye interview zao, kwenye michujo yao, jina langu utapenya.
Kwenye kila interview wanaoniita, jina langu utapenya. Kwenye kila uhalali, jina langu utapenya. Utapenya na kutawala, utapenya na kutawala. Wanataka hawataki, wanapenda hawapendi, jina langu utatawala. Jina langu wewe ni mtawala, jina langu wewe ni mmiliki. Unakaa na kumiliki, unakaa na kumiliki. Rako pradasha pradia zekotosha na makaya lalozo pradashenkeledoza yakatanderosa takashekedea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninaweka tangazo katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ya kwamba jina langu ni mtawala. Jina langu ni mtawala. Jina langu ni mtawala. Ikaeleweke na ikaonekane hivyo ya kwamba mimi ni mtawala, ya kwamba mimi ni mmiliki. Ninayo hati ya kumiliki kupitia damu yako, ninayo haki ya kumiliki kupitia damu yako, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Oh, tabla dakaya na zopla diakataya rokopozi kanabashaya. Jina langu, jina langu, jina langu, jina langu rakazuke tekaya litatajwa na watoto, litatajwa na wazee, litatajwa na vijana, litatajwa na kila lika, tena kwa yale mema, maana limembeba Kristo, maana limebeba uwezesho wa Kristo, maana limebeba nguvu ya Kristo, maana limebeba nguvu ya wokovu. Jina langu, oh, kabadira bazota kaya, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tumeomba na kuamini.